Maelfu ya wanafunzi wa mtihani wa kitaifa KCPE mwaka 2022 hii leo wanasherehekea ufanisi baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani huo. Kutoka Nairobi hadi Kakamega, wazazi, walimu na wanafunzi wametaja bidii masomoni kama nguzo kuu kwenye matokeo mema. Ni taswira iliyosheheni pembe zote za nchi, na hapa ni baadhi ya matukio ya sherehe hizo.
Sana wanafunzi wamefanya kazi nzuri, kazi ngumu, wamepitia mahali pagumu, wamefanya kazi usiku na mchana, wameamka usiku, wamelala usiku, wamejitolea kabisa na hata wakapata alama walizozipata.
I hoped of getting 400 and God has done it today, and I'm so happy, and I want to thank God and our teachers too. They have done a great job.
We hope that he's going to join a school of his choice, and that is Mangu Boys High School, and we wish him well now and thereafter. St. Paul.
It was average. It was not easy nor hard.
418 marks. I thank the teachers and the parents for molding us to the people who we are today.
410 marks. So first and foremost, I'd like to thank the Almighty God for the gift of life and for enabling me to get to attain these marks.
We have 400s around 17, that is 400 and above. 390 and above, we have around 10, and the last person has 373, and that is the best of all the performance we have ever had.
Watoto wetu walifanya kazi mzuri. Tulikuwa na lot of challenges this year, lakini tumeona watoto wetu wamefuzu vizuri.